Mwenyekiti wa taasisi ya mtetezi wa mama mkoani Lindi, Zubeda Milanzi, amesema wanamuunga mkono Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye juhudi mbalimbali anazozifanya katika kuhakikisha anasikiliza na kutatua kero za wananchi. Mwenyekiti huyo ameyasema hayo katika kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iliyofanyika kwenye viwanja vya Leaders Club wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo wanamuunga mkono kutokana na juhudi zake, hivyo watampambania mpaka mwaka 2030.
Kwa majina naitwa Zubeda Vincent Milanzi, ni mwenyekiti wa taasisi ya mtetezi wa mama katika mkoa wa Lindi. Nami nimeungana na wenzangu mtetezi wa mama mkoa wa Dar es Salaam. Nimesafiri kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki Samia Day, siku ya birthday ya mama yetu mpendwa. Kwa nini nimekuja? Kwa sababu Samia ni mtetezi wa mama, na mimi kama mtetezi wa mama nipo tayari kumsapoti mtetezi wa mama mwenzangu. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu hili tukio ni la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ninasema ni mtetezi wa mama asilia, anatutetea wanawake nikiwemo mimi mwenyewe. Kwa hiyo na mimi naungana na Mheshimiwa Rais siku yake hii ya kuzaliwa kuhakikisha ninamsemea rais popote nitakapokuwepo, na ndio maana nimepanda gari kwa ajili yake. Na hata Lindi wapo pamoja na Mheshimiwa Rais kwa sababu kafanya mengi, hususan Lindi miradi mingi kafanya ambayo mwanzo haikuwahi kutokea, lakini kutokana awamu yake hii ya miaka miwili, lakini mengi kayafanya mkoa wetu wa Lindi. Kwa hiyo Lindi pia wanamkubali sana rais wetu, na sisi wana Lindi nao wamekuja wamenituma nije kwa wana Dar es Salaam niwaambie kwamba wapo pamoja na Mheshimiwa Rais, tunamuunga mkono. Tunasema sisi 2025 tuko pamoja na mtetezi mwenzetu ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutamuunga mkono katika juhudi zote, tutatangaza miradi yake yote ambayo anaifanya. Wapo watu ambao wako vijijini hawajui nini mama kafanya. Wapo watu wako hawana redio, hawana TV, hawajui nini rais anafanya. Kwa sisi kama watetezi wa mama, jukumu letu ni kufikisha taarifa pale ambapo haifiki. Nini rais amefanya? Nini serikali imefanya? Nini rais amemsaidia mtoto? Kipi ambacho rais amemsaidia mwanamke na watu wasiojiweza? Sasa hivi kuna mambo ya shuleni, tunaona hadi advance elimu ni bure. Tunasema ni sisi kama taasisi ya mtetezi wa mama ambaye tunadili mwanamke na mtoto, tunamshukuru sana rais kwenye nyanja ya elimu. Acha elimu tu, kwenye afya hali kadhalika. Sasa hivi kuna hiyo bima ya afya inayokuja kwa taifa mzima, manake tunasema asante sana Samia Suluhu Hassan, na uendelee kuzaliwa na kuzaliwa. Bila wewe tusingekuwa na hizo bima. Mimi mwenyewe sasa hivi sipo serikalini, sio mfanyakazi serikalini, lakini namiliki bima ya afya. Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye mimi ninamuita ni mtetezi wa mama kivitendo. Asante sana na uendelee kuwepo, tutakupambania mpaka 30. Katika swala la kusapoti juhudi za mama na siku yake ya kuzaliwa kwa mkoa wa Lindi, kwanza tulitembelea wagonjwa hospitalini, hususan wodi ya wazazi wilaya Nachingwea. Tuliingia pale tukaangalia wagonjwa, lakini pia tulijitolea damu kwa ajili ya mama. Tunasema kwa ajili ya mama tulijitolea damu, lakini sio hivyo tu, tarehe 30 pia tuna jambo kwa ajili ya mama, ikiwemo tunaambatanisha pamoja na kumbukumbu za kuzaliwa kwa CCM, na CCM yeye ndo mwenyekiti wa CCM. Kwa pia watetezi pia tutaungana, tutasimama na atatuona tarehe 30 Nachingwea, hususan mkoa wa Lindi. Tunasema tuna jambo letu na mama, lakini pia tutatembelea wafungwa kwa ajili ya mama, tutatembelea wafungwa magereza ya Nachingwea kwa ajili ya mama. Kwa hiyo tupo tunafanya kwa ajili ya mama, lakini pia tunafanya kwa ajili ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.